Kuchimba mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Vile vile tutaziimarisha kamati za maji za mitaani na vijijini ili ziweze kusimamia miradi yao ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mahusiano na ushirikiano na mataifa mengine na taasisi za kidunia, Serikali ya awamu ya sita imejipanga kutekeleza shughuli za kidiplomasia kuendana na sera ya diplomasia ya uchumi. Hivyo basi, tutaimarisha na kukuza uhusiano na mataifa mengine pamoja na jumuiya za kikanda na taasisi za kimataifa. Ili kutimiza azma hiyo, tunakusudia kuimarisha utendaji kazi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na balozi zetu zilizoko nchi mbalimbali duniani kwa kuajiri watumishi wenye sifa na weledi na kusambaza vitendea kazi pamoja na kutumia kiuchumi majengo na viwanja ambavyo ni mali ya Tanzania vilivyoko nje. Tunafanya haya kwa madhumuni ya kuwezesha utekelezaji mzuri wa diplomasia ya uchumi, na tutafungua na kuanzisha pia balozi mpya, konseli pamoja na vituo vya biashara kwenye miji ya kimkakati ili kutangaza vivutio vyetu vya utalii, kuvutia wawekezaji na kutafuta masoko ya bidhaa zetu. Tutafanya uchambuzi wa kitaalamu utakaobaini nafasi ya kila ofisi ya ubalozi katika kukuza biashara, uwekezaji na utalii. Uchambuzi huo ndio utatumika sasa kupanga maafisa kulingana na uwezo wa kila ubalozi. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kimataifa ikiwemo ushiriki wetu kwenye kulinda amani duniani. Tunakusudia pia kufanya mapitio ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2000 ili iendane na mahitaji ya sasa ya dunia. Mheshimiwa Spika, maeneo mengine ni pamoja na kuendelea kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu pamoja na vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, naomba niseme kuwa hakuna uhuru wa kidemokrasia usiolindwa na kusimamiwa na sheria, taratibu na kanuni. Hivyo basi, pamoja na demokrasia na uhuru wa watu, ni waombe wa Tanzania tujidhatiti kufanya shughuli zetu tukizingatia masharti ya sheria za nchi. Hapa vile vile katika kulinda uhuru wa kidemokrasia na kusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Tanzania ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu. Katika hatua nyingine, tutashirikiana pia na mhimili wa mahakama katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki ikiwemo kuendelea kujenga miundombinu ya mahakama, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu na kukuza matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya kusikilizwa au usikilizwaji wa kesi na uwekaji mzuri wa kumbukumbu za mahakama. Niombe mahakama kupitia Jaji Mkuu kwamba vyombo vya utoaji haki vijielekeze zaidi au zielekeze nafsi zao zaidi katika kutenda na kuhukumu yaliyo ya haki kwa wananchi. Na katika hilo tutaendelea kuziimarisha taasisi nyingine za usimamiaji haki ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Polisi, TAKUKURU, Magereza na taasisi nyingine za aina hiyo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya awamu ya sita, kama ilivyokuwa ya awamu ya tano, itaendeleza jitihada za kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma. Tunakusudia kuimarisha taasisi na pia kuweka mifumo ya uwajibikaji ambayo itahakikisha kwamba viongozi na watumishi wa umma katika ngazi zote wanawekewa malengo yanayopimika. Mfumo uliopo sasa, ikiwemo mikataba kati ya kiongozi na walio chini yake pamoja na OPRAS, tutaiangalia upya. Tutawapima viongozi na watumishi kwa namna wanavyotimiza majukumu yao. Hatutawaonea aibu viongozi na watumishi wazembe, wezi na wabadhirifu wa mali za umma. Tutaendeleza pia juhudi za kupambana na rushwa kwenye utumishi wa umma. Na wajibu huu wa wafanyakazi, nataka niseme wajibu huu wa wafanyakazi wa umma ni lazima uendane na haki zao. Hivyo basi, tutasimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya watumishi, ikiwemo swala la upandishaji vyeo na mishahara. Aidha, tutaendelea na jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi, hususan makundi yale maarufu ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tutaendelea kutoa mikopo ya 10% kupitia halmashauri zetu kama mgao ulivyo, na vile vile tutaendelea kuimarisha mifuko mingine ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tutaendelea pia kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, machinga, mamalishe, babalishe, waendesha bodaboda, bajaji na watu kama hao, ikiwemo kuwatengea maeneo mazuri ya biashara na kuwawekea miundombinu pamoja na kuviboresha vitambulisho vyao ili viwe na taarifa muhimu zitakazowawezesha kuendesha shughuli zao kwa uhuru bila bughudha, lakini pia kutambulika kwenye taasisi mbalimbali wanakofuata huduma mbalimbali. Mheshimiwa Spika, sekta ya sanaa, michezo na utamaduni inakuwa kwa kasi kubwa. Vijana wetu wengi wamepata ajira kupitia sekta hii. Hivyo basi, kama ilivyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwenye miaka hii mitano tunakusudia kuikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tutahuisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Aidha, tutaanzisha kidogo kidogo kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa zikiwemo za wanawake. Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje.